Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye leo hii ametufikisha katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea na mtiririko wa mada za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuangalia namna ambavyo tunaweza tukafunga mwezi wa Ramadhani na tukaendelea kuwa na afya yetu iliyokuwa bora kabisa. Leo kama ambavyo tumekuwa tukizungumzia siku ya jana, tunazungumzia na tunaendelea kuzungumzia wagonjwa wale ambao wanakuwa na chronic infectious diseases. Hawa ni wale wagonjwa ambao wana maradhi ya muda mrefu lakini yametokana na maambukizi ya wadudu kama bakteria au virus. Sasa mtu ambaye tayari ana virus au ana bakteria wale ambao ni wagumu, kwa mfano bakteria wale ambao ni tunaita atypical mycobacteria, hawa yani ni wanaugua ugonjwa kama wa TB. Ni watu ambao wanaweza kuwa wameumwa muda mrefu sana, lakini pia hata matumizi yao ya dawa ni ya muda mrefu. Kwa mfano kwa sasa hivi mgonjwa ambaye anaumwa TB matibabu yake hayapungui miezi 6. Kwa maana ya kwamba huyu atakuwa anatumia dawa kuanzia siku ya kwanza mpaka baada ya miezi 6 atakuwa bado anaendelea kutumia dawa. Sasa kama huyu mtu anaendelea kutumia dawa katika miezi yote hii mpaka miezi 6, maana yake na Ramadhani sasa imemkuta katikati yeye akiwa anaendelea kutumia dawa, huyu naye tunatakiwa tumshauri namna gani bora anaweza kafanya ili aweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Awali ya yote nikwambie tu kwamba kwa kuwa wewe tayari upo katika kundi lile la wagonjwa, Uislamu umekupa ruksa ya wewe kufunga au kuto kufunga. Ni ruksa kwako. Unaweza usifunge kwa sababu wewe upo katika kundi la wale ambao ni wenye maradhi. Lakini kama unataka thawabu, kwa sababu hata ile ruksa ilivyokuja katika Qur'ani imezungumza kabisa, lakini na mwenye kufunga ni bora zaidi. Yani kama wewe uko katika safari au una maradhi ukaona kwamba hauwezi kufunga, unaweza usifunge. Lakini Qur'ani ikaja ikazungumza kwamba lakini kufunga ni bora zaidi. Kwa hiyo kama wewe una hamu na una ucha Mungu unatamani kufunga, unaweza ukafunga. Lakini sasa unapotaka kufunga, haya ndiyo maelekezo ambayo tunatakiwa tukupe wewe kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza kufunga, na wakati huo huo usiudhuru mwili wako, kwa sababu moja ya principle kubwa sana katika Uislamu, katika fiqhi ni ile ya kwamba haturuhusiwi kujidhuru wala kumdhuru mwingine. Kwa hiyo usijidhuru nafsi yako kwa kufunga kwa kujilazimisha. Hapana. Kama unaona kwamba huwezi kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, afya yako imedhoofu, wewe unaruhusiwa pia, wewe kama mgonjwa unaruhusiwa kuto kufunga. Kwa hiyo kama unatumia vidonge kwa mfano vya TB, unatakiwa ubadilishe muda kama ambavyo tulivyozungumza jana kwa yule mgonjwa wa HIV. Unatakiwa tu ubadilishe muda. Badala ya kuwa unatumia zile dawa zako kama ulikuwa unatumia asubuhi au unatumia usiku, basi wewe badilisha, badala ya asubuhi anza wewe kutumia ile jioni baada ya kuwa tumeshafuturu, wewe ndio unaweza ukameza vidonge vyako. Lakini pia jitahidi wewe unakula vizuri, kwa sababu vidonge hivi mara nyingi especially kwa wale watu ambao ndio wanaanza kuvitumia, vinakuwa vina nguvu kiasi ambacho vinaweza vikamsababishia huyu mtu akawa anakosa nguvu. Kwa hiyo wewe jitahidi kuwa unakula vizuri. Chakula chako kizingatie mlo kamili wa lishe. Yaani huwa unakula ile balanced diet. Ule vizuri kwa maana kwamba ule vyakula ambavyo vina protini, vina carbohydrates, vina vitamins, vina minerals. Wewe unakula vizuri kuanzia kwenye iftari yako, lakini pia mpaka mwisho wakati wa kula daku. Kwa hiyo jitahidi wakati wa daku ule vizuri sana, ili mchana wa mwezi wa Ramadhani uweze kuishi vizuri sana. Wakati huo utakuwa umeshatumia dawa, kwa hiyo mwezi wa Ramadhani inaweza kukusumbua kama utakuwa hauna chakula cha kutosha katika mwili wako. Kwa hiyo tutumie zile basics zenyewe za Uislamu ambazo zimesema tuharakishe kufuturu, lakini pia tucheleweshe kwenye kula daku. Unapochelewesha kula daku, maana unajipa nguvu, unaupa nafasi ya mwili wako kuweza kuishi kwa muda mrefu wa mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuwa na shida au bila kuwa na ukosefu wa nguvu. Kwa hiyo wewe ambao utakuwa umetumia dawa hizi za TB, Unaweza ukaishi kwa amani kabisa na salama bila kuwa na shida aina yote ile. Kwa hiyo the bottom line au kitu cha msingi cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba unapokuwa umefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wewe ni mtumiaji wa maradhi, wa vidonge au dawa za TB, kwanza jiangalie wewe mwenyewe. Je, unapokuwa umetumia hizi dawa zinakupelekesha kiasi gani au hazikupelekeshi kiasi gani? Kama hazikupelekeshi basi wewe ni rahisi kwako kufunga na unatakiwa ufunge. Lakini kama zinakupelekesha kiasi ambacho hauwezi kuvumilia kabisa, sisi pia tunakushauri kama wataalamu wa afya kwamba usifunge, kwa sababu kufunga kwako kutaudhuru mwili wako. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunataka tukuelekeze katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwamba hata mgonjwa wa TB pia naye anaweza akafunga, lakini baada ya kujiangalia mwili wake. Lakini vizuri pia hata kabla hajaanza kufunga akaenda kuonana na madaktari zake, akazungumza nao, wakamshauri namna gani bora ya kufanya ili aweze kutimiza ndoto yake ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kifika hapo kwa leo niseme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu